Is here together with us na atatubariki na atatutenda mema. Ningependa tu uambie jirani yako, because I feel I am blessed of God.
Tell your neighbor, sababu anahisi ya kwamba nimebarikiwa.
Tell your neighbor you are blessed of God.
Ambia jirani yako ya kwamba amebarikiwa,
And even if you don't feel like you are blessed, even if you don't feel like you are blessed, know that God never ceases working.
na hata kama hisi hivyo, hata kama hauoni kama umebarikiwa, ujue kwamba Mungu hawachi kufanya kazi.
And He's going to bless you because He's working towards your blessings. Hallelujah.
Na atakuwa anakubariki sababu hilo ndilo ametazamia kufanya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Ningependa tu, you don't sleep. Don't make sure you don't sleep.
Usilale, hakikisha kwamba usilale.
I will not keep you for long, because I am sure when you sleep, you miss the visitation of God.
Haitakuwa kwa muda mrefu, kwa sababu ukilala utakosa jambo ambalo Mungu amekusudia.
I have said I'm born again, I love Jesus
Hata nami nimeokoka, nampenda Yesu
because He has saved me and He has helped me
na ameweza kumsaidia na amemwokoa.
to continue knowing Him.
Kuzidi katika kumjua.
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe jina lake Mungu.
My topic this morning, I want just to pose a question to us.
Ujumbe wa siku ya leo ni swali
For those who are writing,
kwa wale ambao wanaandika.
it is where are you
Swali ni uko wapi?
and to what extent do you know Him?
Na ni kwa umbali gani ama ni kwa undani gani unamjua?
Where are you and to what extent do you know Him?
Uko wapi na ni kwa undani gani ambao unamjua?
We are talking about God here.
Tunazungumzia Mungu hapa.
Where are you and to what extent do you know Him?
Uko wapi na unamjua kwa undani gani?
When we talk about this question, where are you?
Wakati tunazungumzia swali hili uko wapi,
We remember the story of Abraham, of Adam and Eve.
tunakumbuka kuhusiana na Adamu na Hawa.
Adam and Eve were put in the Garden of Eden.
Adam na Hawa waliwekwa pale katika bustani ya Edeni.
And when they were put there, they messed up. We know the story.
Na wakati waliwekwa pale walikosea kama tunavyojua.
They messed up and the relationship was broken.
Walifanya dhambi na uhusiano wao na Mungu ukawa wa kuharibika.
In Genesis chapter 3, verses 8,
Katika Mwanzo sura ya 8,
the Bible is very clear that they messed up and they hid.
Biblia inasema ya kwamba walikosea na kwa hivyo wakajua.
Now, when they messed up, they did sin against God.
Wakati walikosea walifanya dhambi,
They started hiding.
wakaanza kujificha.
They hid and they left the presence of God.
Wakajificha na wakaondokea mbele zake Mungu.
I want to say categorically that God, our God, is a relational God.
Mungu wetu ni Mungu wa mahusiano.
When He was calling them there and when He put them there, the Bible said
Wakati alikuwa anawaita na kuwaweka pale katika bustani ya Edeni,
that He used to visit them.
alikuwa akiwatembelea.
He was going in the evening.
Alikuwa anaenda jioni, alikuwa anawafanyia vyema, uwepo wake ulikuwa pale nao.
He used to do them good. His presence was there with them. But at a time came when they listened to the enemy.
Lakini wakati ulifika wakasikia adui.
And when they listened to the enemy, the devil lied to them and they messed up and they were confused.
Na wakati walisikiza adui shetani, wakawa wakukosa na kuondoka katika uwepo wake.
And so when they left the presence of God,
Na kwa hivyo wakati waliondokea uwepo wa Mungu, Mungu alikuwa anawaona.
God was seeing them. God was there with them still, looking at them.
Mungu alikuwa pamoja nao bado akiwaangalia.
And when the time came for Him to visit them,
Na wakati ulipofika wa yeye kuwatembelea,
where they used to meet, they were not there.
mahali walikuwa wakikutana hawakuwepo.
And so God was asking them, where are you?
Na kwa hivyo Mungu alikuwa anawauliza, mko wapi?
He called Adam, where are you, Adam?
Akauliza Adamu, uko wapi Adamu?
You know, God deals with individuals.
Kwa hivyo Mungu anakabiliana nawe moja kwa moja.
Here there were two people.
Hapo palikuwa na watu wawili,
But the Bible is saying that God called Adam. I want us to read together. We can read that together.
tunaweza soma kwa pamoja.
One to go.
Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
And Adam akamwambia, uko wapi? Praise the Lord.
Amen.
Mark you, they were two.
Akaweza kujua kwamba walikuwa wawili,
But God called Adam and He was asking him by name, where are you?
lakini Mungu anamuita Adamu na Uliza uko wapi?
I want to say that when we are in this world, God deals with us individually. Hallelujah.
Wakati ambapo uko katika ulimwengu, Mungu anakabiliana nawe moja kwa moja.
God calls us individually.
Mungu anakuita wewe ukiwa peke yako.
I thank God because after they left and they were not where they were, God started the communication.
Na wakati waliondoka, Mungu akaanza mahusiano pamoja nao.
God looked at them and He called them. He asked them, "Where are you?"
Mungu aliwaangalia na akauliza mko wapi?
And God never stopped there.
Na Mungu bado hakuachia pale.
Even if there was separation that was there, the Bible says that God called us and He made us to have Jesus Christ.
Hata kama kulikuwa na utenganisho, Biblia inasema ya kwamba Mungu alituita.
He helped us to have the reconciliation back.
Kristo Yesu anatusaidia katika kuweza kurudia Mungu
Put by the second Adam. Hallelujah.
kupitia Adamu wa pili.
The second Adam was coming with a lot of life.
Adamu wa pili alikuwa anakuja akiwa na nguvu zaidi.
The first Adam was there and he sinned.
Adamu wa kwanza alikuwepo lakini akafanya dhambi.
The Bible says that in 2 Corinthians, 1 Corinthians 15:45,
Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15,
we can read also about the second Adam, Jesus Christ.
tunaweza soma kwa pamoja.
1 Corinthians 15, 1 Corinthians chapter 15:45, verses 45. We can read together again. Ndivyo ilivyokuwa mtu wa kwanza Adamu akawa kiumbe aliye hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Ndivyo ilivyoandikwa, kwanza Adamu akawa kiumbe aliye hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Praise the Lord.
Amen.
Jesus is the second Adam.
Yesu ndiye Adamu wa pili.
When he came, he made us to have some reconciliation.
Wakati alikuja alifanya kwamba tukaweza kuwa na marudiano
And he helped us to reconcile with God.
na akatusaidia katika kumrejelea Mungu.
And now when we were reconciled with God, when we are saved, when every one of us, we were saved, we made a prayer of repentance.
Na wakati ambapo tumerejeshwa kwake Mungu, wakati wewe umeokoka, ulianza kufanya lile ombi la toba.
We are not called two, we were called one. Na tunaambiwa rudia nyuma yangu.
No.
When you are getting born again, when you are there saying the Lord at the prayer of repentance,
Wakati unaokoka, wakati unafanya lile ombi la toba,
you usually say, "Lord Jesus, I've come before you alone."
unasema ya kwamba Mungu, nimekuja mbele zako ukiwa peke yako.
And that is what God wants with our lives.
Na hivyo ndivyo Mungu ambavyo anataka na maisha yako.
He wants us to know Him personally.
Anataka ukamjue wewe kivyako.
God wants us to know Him personally.
Anataka ukamjue kivyako.
But many times we do not know Him as a group. It is not enough to come to Deliverance Church and we call ourselves we are Deliverance Church.
Lakini hatuwezi tukamjua tukiwa kwa kikundi.
It is important for us to know that God calls us individually.
Ni muhimu zaidi kujua kwamba Mungu anakuita wewe ukiwa peke yako.
And when you are called individually, God expects you to have a personal relationship with Him.
Na wakati umeitwa wewe, Mungu anatarajia ukawe na uhusiano wa moja kwa moja naye.
And many times we know God in different ways.
Na wakati mwingi tunamjua kwa njia nyingi.
There are those who know God through their parents.
Kuna wale ambao wanamjua Mungu kupitia wazazi wao.
There are those who know God through maybe their partner, their life partners.
Kuna wale ambao wanajua Mungu kupitia wapenzi wao.
And knowing God is not something that we can say it is ile kiumoja. Kama umejua kanisa, umejua Mungu, kwa hivyo sasa unataka kusema unamjua Mungu.
Kumjua Mungu ni kumjua ukiwa peke yako, kivyako.
And so when we are called by God,
Na kwa hivyo wakati ambapo tumeitwa na Mungu,
God is really willing for us to have an intimacy with Him.
Mungu anataka sana ya kwamba tukawe na uhusiano wa kindani.
God wants us to know Him.
Mungu anataka tumjue.
Ambia jirani yako, Mungu anataka umjue.
Mungu anataka umjue.
Na umjue kwa njia ya kiundani.
And to know him intimately.
Like there are people, let me take an example of myself.
Kwa mfano yeye,
There are people who know me.
kuna wale ambao wanamjua.
They see me as a tall lady.
Wanamuona kama dada mrefu,
They do not know where I live.
hawajui kule anakoishi.
By the way, there are those who do not know my name.
Na tena pia kuna wale hawajui jina lake,
But they say they know me, you look familiar. And they tell me, you look familiar.
lakini wanaona ya kwamba wanamtambua.
They see like, they cannot, even if they are asked, what is the second name of this lady? They say, I know him as Ann.
Na hata wakiulizwa jina la pili ama hata la tatu hawajui.
There are those people who do not know where I live, but they know me.
Kuna wale hawajui kule anakoishi, lakini wanamjua.
There are those who do not know my tribe,
Kuna wale hawajui yeye anatoka ukoo gani, lakini bado wanamjua.
but still they know me. There are those people who know my parents, but those who know me, they know me in a deeper way.
Kuna wale wanajua wazazi wake,
They are people we have walked together.
lakini kuna wale wanaomjua kwa undani zaidi.
This case applies to our God.
Na ndivyo ilivyo katika kupitia kwake Mungu.
You can know God because of just ile juujuu.
Unaweza mjua tu kwa juujuu,
You can know God because kiwango ambacho si kubwa sana.
unaweza mjua tu kwa kiasi tu.
Remember, we are saying that God knows us very well.
Kumbuka ya kwamba tunasema kwamba Mungu anakujua vizuri.
When he called Adam and Eve, when he was looking for them, when he was willing to walk with them, he was enjoying their company.
Wakati aliita Adamu na Hawa, wakati alikuwa anawatafuta, alikuwa anataka sana kutembea na wao, alikuwa anapendelea kuzungumza nao.
Do you know that you enjoy the company of God?
Je, unapendelea ushirikiano wake Mungu?
This day, God is asking us, where are we in relation to Him?
Hii leo Mungu anauliza tuko wapi katika uhusiano naye?
How much do we know our God?
Unajua Mungu kwa kiasi gani?
The Bible says in Daniel chapter 11, verse 32.
Biblia inasema katika Danieli sura ya 11
Daniel chapter 11, 32. It says that then those who will know their God shall be strong,
inasema ya kwamba kwa wale ambao wanamjua Mungu wao watafanya zaidi na watafanya mambo makuu.
and they shall do exploits. Those who will know their God,
Wale ambao watamjua Mungu wao
they will do exploits.
watafanya mambo makuu, watakuwa na nguvu ndani yake.
They will be strong in Him. Ask your neighbor, do you know your God?
Uliza jirani yako kama unamjua Mungu.
Because we are saying you can know God. And you know God, Mungu anasema ni keriga, hawezi akajulikana kabisa because we have never seen Him.
You cannot understand God.
But now here, we are told that we need to know Him such that we are going to enjoy our salvation.
Lakini tunaambiwa ya kwamba tuzidi katika kumjua ili zaidi, uingie katika undani katika upendo wake.
We need to go deeper with the love of God. And when God was ministering to me through this message,
Na wakati Mungu alikuwa anamhudumia kupitia ujumbe huu,
I was asking myself, how can we know God?
alikuwa anajiuliza ni kwa njia gani ambayo tunaweza kumjua Mungu.
Because Adam and Eve, they were walking with God.
Sababu Adamu na Hawa walikuwa wanatembea na Mungu,
But they reached a point and they messed up.
lakini walifika mahali wakakosea, wakafanya dhambi.
They sinned against God. How can we know God?
Je, tunaweza kumjua Mungu kwa jinsi gani?
And I have some few points which I want us to share together with the knowledge of God.
Na kwa hivyo kuna mambo kadhaa ambayo na katika kuweza kufahamu wa Mungu,
Because many other times we do our own thinking and maybe we think that we know Him.
sababu wakati mwingi tunafikiria ya kwamba tunamjua,
And yet we are a bit far from Him.
lakini tena pia tuko kwa umbali sana.
And so the first thing that I was thinking about when we want to know God is that we must know the attributes of God.
Na kwa hivyo kwa jambo la kwanza katika kumjua Mungu ni kuweza kujua jinsi alivyo.
We must know the attributes of God if we need to know God in a deeper and personal way.
Na ili kumjua katika njia ya undani zaidi ni katika kujua njia zake na tena pia tabia zake.
What are the attributes of God?
Je, tabia za Mungu ni gani?
When we were in school, we used to say that God is omniscient.
Wakati tulikuwa shule tulisema ya kwamba Mungu ako kila mahali.
God is all-powerful.
Mungu ako na nguvu zaidi.
God is all-knowing.
Mungu anajua kila kitu.
God is all-seeing.
Mungu anaona kila kitu.
So when we know the attributes of God, that He is there and He knows us, that He is there and He understands us, that time we'll be able to carry on and go with Him.
Kwa hivyo wakati unajua tabia zake, ya kwamba yuko pale na anakujua, ya kwamba ako pale na anakufahamu. Kwa hivyo basi utaweza kuendelea pamoja naye, utazidi na katika kumjua.
We will be able to know God. Unfortunately, many times we forget even God sees.
Lakini wakati mwingine tunasahau kwamba Mungu anaona,
And we lack to understand that God knows us.
na tunakosa kujua kwamba Mungu anakujua.
When we see the Bible in the book of Jeremiah chapter 17 verses 10, you can give us.
Yeremia sura ya 17.
When we know that God knows us and He sees us,
Wakati umejua kwamba Mungu anakujua na anakuona,
then we can live lives of pleasing Him.
kwa hivyo unaweza ishi katika maisha ya kumpendeza.
Jeremiah was saying That the Lord has searched his heart
Yeremia alikuwa anasema ya kwamba Mungu amechunguza moyo wake
and he knows him.
Na anamjua.
It's Jeremiah chapter 17 verses 10.
Yeremia sura ya 17 mstari wa 10.
God is saying that he searches the hearts of men.
Mungu anasema ya kwamba anachunguza mioyo ya watu.
And he tries the race even to give us New King James Version. New King James Version. The Bible says that we can read together, please. And make sure you don't get bored. One to go. I, the Lord, search the heart. I test the mind, even to give every man according to his way, according to the fruit of his doings. Hallelujah.
Amen.
God knows all of us.
Mungu anatujua sisi wote.
Like the way I'm saying, he saw Adam and Eve, Eve being cheated by the enemy.
Kama vile alivyoona Adamu na
He understands about us very well.
Anaelewa zaidi kuhusu yeye.
And even the ones that we have in our hearts.
Na hata yale ambayo
Even our minds, he sees.
hata kile ambacho kiko
And today he's calling us that we may have a closer relationship with him.
Leo anakuita ili ukaweze kuwa karibu.
You know what? That this man in Psalms 139 verses 1 to 4.
Kuna hili jambo ambalo liko katika Zaburi sura ya 139.
This man knew God very well.
Huyu mtu alimjua Mungu zaidi.
He understood God. And God is calling us that we may allow God to search our hearts this day, so that we may know Him more and more.
Alimuelewa. Na Mungu anatuita ili tumjue zaidi.
And the Bible is saying in Psalms 139 from verses 1, we're going to read up to verse 4. Please read so that you not get asleep. Number 1, Oh Lord, you have searched me and known me.
Oh Lord,
Number 2, you know my sitting down and my rising up. You understand my thought afar off. You comprehend and my lying down, and are acquainted with all my ways.
my path
For
There is not a word
on my tongue, but behold, O Lord, you know it altogether. Praise the Lord. When we are talking about knowing God in a personal way,
Wakati tunazungumzia kuhusu kumjua Mungu kwa kipekee,
now the writer of Psalm was saying that God, he knew, he understood that God knows him.
Mwandishi wa Zaburi alielewa ya kwamba Mungu anamjua.
And he was saying that God knows even thoughts.
Na Mungu alikuwa anamjua, anasema ya kwamba anajua.
And even today, the Lord is telling us he knows us.
Na hata leo Mungu anakuambia kwamba
Where are we in knowing Him?
uko wapi katika kumjua?
To what extent do we know Him?
Ni kwa kiasi gani ambacho
Now that God knows us, how much do you know Him?
ya kwamba Mungu anakujua. Wewe unamjua kiasi gani?
Blessed be the name of the Lord.
Libarikiwe neno lake Mungu.
A story is told of one of two young men.
Hadithi inaelezwa kuhusiana na vijana
They were told that they were given an egg and they were told to go and break where no one is seeing them.
Kila mmoja alipewa yai akaambiwa avunje mahali mtu hakuoni.
And when they were given the eggs, the one boy went, he checked, he looked, there was no one who was seeing him. And so he broke the egg.
Na kwa hivyo mmoja aliangalia mahali ambapo hakuna mtu na akavunja lile yai.
There was another one who was told go. He went, he looked all over, he checked all over. But he realized that there is someone who is seeing him.
Yule wa pili akaangalia kila mahali, lakini akatambua kuna mtu ambaye anamuona.
And he never broke the egg.
Na kwa hivyo hakuvunja lile yai.
Why did he not break the egg?
Ni kwa sababu gani ambayo hakuvunja lile yai?
When they returned, the one who had the egg was asked, why didn't you break your egg?
Wakati alirejesha yai akaulizwa, mbona hukuvunja yai lako?
He said that I realized that God is seeing me.
Aliyesema ya kwamba alitambua ya kwamba Mungu anamuona.
The church of today, we have a challenge.
Na kanisa ya leo tuko na changamoto.
We go out, we sin against God.
Tunaenda nje tunafanya dhambi.
Say there is no one who is seeing us.
Tuseme ya kwamba hakuna mtu ambaye
But did you know that there is a God who sees us all the time?
Lakini je, unajua kwamba
That is the attribute of God.
Na hiyo ndio tabia
That He is all seeing.
ya kwamba anaona
Even what we are doing, He is all seeing.
hata kile ambacho anaona, hata kile bado anaona, hata kile ambacho
Even what we think, He is all seeing. Even what we speak, He knows everyone that comes out from our minds.
anajua kila neno ambalo
And this one can prevent us not seeing and not having a closer relationship with Him.
na kile ambacho kinaweza kutuzuia.
And so it is good for us to know that God sees us all the time.
Na kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba Mungu Anatuona kila wakati,
And God knows us all the time and requires and wants our fellowship.
na Mungu anatujua kila wakati, na tena zaidi anataka uhusiano.
God wants us to understand that He sees us.
Mungu anataka uelewe kwamba anakuona
Even when we are suffering, God sees when we are suffering.
hata wakati uko taabani, bado anaona.
Even when we are going through a lot, He sees.
Hata wakati ambapo una changamoto,
It's upon us to connect ourselves to Him.
ni kwako kuweza kujua Mungu, ni kwako ukaweze kuishi kwa njia ya kipekee,
We are going to connect ourselves individually, personally, that we are going to be blessed of Him.
na hivyo ukawa wa kubarikiwa.
The number two thing that I want us to discuss about knowing God
Jambo la pili kuhusiana na kujua Mungu,
is that we must reason with God.
ili tukaweze kwa na Mungu,
We must always personally reason with God.
tukaweze kwa njia ya kipekee kila mmoja kutambuana na Mungu.
The Bible says in Isaiah 1:18, we can be given.
Biblia inasema Isaya sura ya kwanza mstari wa 18.
I will not keep you for long.
Hii haitakuwa wakati mrefu kidogo.
Isaiah chapter 1 verse 18, the Bible talks of God telling us that we may reason together with Him.
Pale Biblia inasema ya kwamba tukaweze kumjua Mungu.
We can read together, please.
Tukasome kwa pamoja.
And we're going to read just A. Come now and let us reason together, says the Lord.
Let us reason together, says the Lord. They shall be as white as snow. They are red like crimson, they shall be as wool.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
This morning, God is calling all of us
Hii leo Mungu anakuita wewe
that we may reason together with Him.
ili tukaweze kusemezana naye Mungu.
When I was checking what reasoning means,
Wakati alikuwa anaangalia katika kuweza kutambuana naye Mungu,
because God is calling you and me that we may reason.
sababu Mungu anakuita wewe na pia bado ananiita mimi.
The word reasoning says that reasoning is the mental process of thinking about information
Hii ni katika kuweza kuwa na mafikra kuhusiana na yale ambayo umeweza kujua kwa ufahamu katika njia ya utaratibu,
in a logical way, to form conclusions,
ili kuweza kufikia katika jambo, ili kuweza kufanya uamuzi au hata pia katika kuweza kutambua shida.
make judgments, or even solve problems. Reasoning involves combining facts with
Hii inahusisha tena pia kuweza kuunganisha yale ambayo umeweza kujua
existing knowledge to make a sensible decision.
na ule ufahamu ambao ulioko ili kuweza kufanya uamuzi wa maana.
And reasoning is used also to solve everyday challenges
Na hii tena pia inakusaidia katika kuweza kusuluhisha changamoto na hata tena pia mazozano yaliyopo.
and conflicts in our lives. God is calling you to reason together with Him,
Mungu anakuita ili mkaweze kuwasiliana pamoja naye, ili ukaweze kufanya uamuzi
that we may make sensible decisions, that we are able to live lives of success.
na ukaweze kuishi maisha ambayo ni ya ufanisi.
When I was thinking about this reasoning,
Wakati alikuwa anapofikiria kuhusiana na hili,
many of the times that we like reasoning one with another.
wakati mwingine tunakuwa tukireason na mwingine.
If you are a couple, you go, you reason, you discuss, you talk.
Kama ni wale wanandoa wanaketi pamoja na kuzungumza,
And you discuss many things.
na mnakuwa kuzungumzia mambo mengi.
Sometimes people reason and they discuss things and make very bad and poor decisions.
Wakati mwingine watu wanasemezana, lakini wanafanya uamuzi ambao haufai.
And this is whereby you do not involve God.
Na hii ni pale ambapo humhusishi Mungu.
I have a true story of someone who once reasoned in a bad way.
Na kuna hadithi kuhusiana na mtu ambaye alifanya uamuzi usiofaa.
A true story of someone who was,
Na hii ni ya kweli kuhusiana na mtumishi wa Mungu.
they were elders. He was an elder somewhere in a church, in a church up country.
Alikuwa ni mzee wa kanisa katika kanisa.
This elder, he was doing very well.
Huyu mzee wa kanisa alikuwa anafanya vizuri.
He was preaching in a church.
Alikuwa anahubiri katika kanisa,
He was reading the announcements.
alikuwa anasoma matangazo.
The level of eldership was that you can be even a pastor. Those elders, they are the ones who become pastors.
Wakati huo hata mzee wa kanisa angekuwa ni mchungaji.
And one time, the son misbehaved and he made a girl to be pregnant.
Na wakati mmoja yule mwanawake akafanya kosa na akampatia mimba msichana mmoja.
And in that church, what happens is that there's excommunication.
Na wakati huo katika kanisa hilo mtu alikuwa anaondolewa kutoka kanisa.
If you do make a sin, if you do any sin that is a bad sin, you are read at the altar and you are told, we have no fellowship with you.
Wakati huo ilikuwa ya kwamba ukifanya kosa unatangazwa pale kanisani na inakuwa ya kwamba kanisa limejitenganisha na wewe.
So when these people went back to their house, that couple,
Kwa hivyo wakati huo waliporejea nyumbani,
they agreed to
walisemezana pamoja,
him and the wife,
yeye pamoja na mke wake, ya kwamba watafika katika lile kanisa tena,
that they will not step in that church again. Because their son was announced at the altar that he has sinned.
kwa sababu mwana wao alitangazwa pale kanisani ya kwamba amefanya dhambi.
I want to ask a question.
Kuna swali hapa,
When a child does sin,
wakati mtoto amekosea,
are we supposed to make like it is us who has done the sin?
je, hivi inafaa kufikia hadi mzazi?
These people, 20 years down the line, they have never stepped in a church
Miaka 20 baadaye watu hawa hawajafika kanisa tena,
because they reason and they say they will not be going to the church.
sababu walisemezana na wakasema hataenda kanisa tena.
The devil made them to be, and Matthew, he was a pastor.
Na nakumbuka ya kwamba alikuwa mchungaji,
I'm talking about someone I know very well.
na hii kuhusiana na
But still they say they know God.
lakini wanasema wanamjua Mungu.
Lakini hapo kweli kuna kumjua Mungu.
Je, pale kuna kujua cha ukweli?
Tuongee tu ukweli. What they reason together with their wife.
Walisemezana na mke wake
Like the way Adam and Eve reasoned and they ate the fruit.
kama vile Adamu na Hawa walisemezana wakakula lile tunda.
This morning, if we want to know God, it is very important for us to realize and to know that we need to reason with God.
Na kwa hivyo kama unataka kumjua Mungu, ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba tuweze kusemezana na Mungu.
God is calling us to reason together with Him.
Mungu anakuita ili ukasemezane pamoja naye.
This man of God who reasoned with God.
Kuna mtu huyu wa Mungu ambaye alisemezana na Mungu.
Give us Hebrews chapter 11, verses 19.
Waibrania sura ya 11
And make sure your neighbor is not asleep.
na uhakikisha kwamba jirani hajalala.
We are going to be reasoning together with God.
Kama amelala mwamshe. Tutakuwa tunaweza kusemezana na Mungu.
This is a story of Abraham.
Hii ni kuhusiana na Abrahamu.
We know the story very well.
Na tunajua kuhusiana na yake.
When he was told by God to go and sacrifice his own son,
Wakati aliamua akaweze kumtoa mtoto wake kama dhabihu,
he was told to go and sacrifice his son.
aliamua atoe dhabihu mtoto wake Isaka.
Give us New King James Version. New King James Version. The Bible says when Abraham was told to go and sacrifice his son,
Biblia inasema wakati Abrahamu aliamua aende amtoe dhabihu mtoto wake Isaka,
he concluded very well.
alifikia uamuzi kwamba
He concluded that God was able to, he reasoned. I wanted the fact that that verse that God reasoned, Abraham reasoned that God is able to raise this boy up from the dead. And when he was there reasoning with God,
wakati alikuwa pale akisemezana na Mungu
that God is able to raise the boy up.
ya kwamba Mungu ako na nguvu ya kuweza kumfufua.
We do not see anywhere where Abraham went and told Sarah, honey, God is saying that we can sacrifice the son.
Hatuoni mahali ambapo Abrahamu alienda kwa Sara akamwambia kwamba
There's somewhere in our life spiritual we need to reason together with God.
kuna mahali tunafaa tufike kuweze kusemezana na Mungu.
For your information, the spiritual things we need to be reasoning with God.
Mambo ya kiroho lazima tusemezane na Mungu.
Let your husband know that you know God.
Wacha yule mpenzi wako ajue kwamba unamjua Mungu.
Let your wife know that you know God.
Mke wako pia ajue kwamba unamjua Mungu.
Let your children know that you know God.
Watoto wako wajue kwamba unamjua Mungu.
Because if Abraham, the Sarahs who are here, if Abraham went to tell Sarah that God is saying we sacrifice, could Sarah have agreed that they sacrifice? That, let me see the Sarahs who are here. Would you have allowed Abraham to take the son to go and sacrifice?
Je, Sara ungeitikia?
Let me see. Are any Sarah who would have allowed? Is there any Sarah?
Hakuna Sara anaweza.
There are times when God calls us
Kuna wakati Mungu anatuita
because He wants us to know Him in a personal way.
sababu anataka tumjue kwa njia ya kipekee,
And He's calling us to reason, to be reasoning together with Him.
na anatuita tusemezane pamoja naye.
I'm not fighting against family unity.
Hii si katika kupigana na umoja wa familia,
But the way we need to be united as a family if we want to forge forward with the physical matters.
lakini lazima tukue pamoja ili tufikie umoja katika mambo ya kiroho.
If you have money, don't say it is your money as a wife.
Kama uko na pesa, wewe kama mke usiseme ni yako.
If you have property, it's not yours.
Kama ni mali usiseme ni yako, lakini mnaitwa mkiwa pamoja.
But you are called to be together. But when it comes to the spiritual matters, we need to know God in a personal way.
Ikifika mambo ya kiroho, inahitaji ukamjue Mungu kwa njia ya kipekee.
Brethren, we are going to reason together with God.
Wapendwa, tukasemezane na
We are not going Look at that elder.
Na Mungu. Angalia katika yule mtu
When I went back home the other day, those people who used to be elders with him, right now they are reverends.
wakati alirejea nyumbani, wale watu ambao walikuwa kwa sasa hao ni makasisi, hao si wachungaji, hao ni makasisi.
They are not pastors, they are reverends. When there is a difference between a pastor and a reverend.
Sasa kuna utofauti pale.
A reverend is higher authority.
Kasisi yako juu zaidi, yako katika kiwango cha juu.
So these people who refuse to go to church, today, they are still in their houses.
Kwa hivyo watu hao ambao wanakataa kwenda kanisa hii leo bado wako nyumbani,
Unfortunately, they have even a grandchild who do not go to the church because of reasoning, the poor reasoning or making poor decisions.
na cha kusikitisha zaidi ni kwamba wako na mtu ambaye nyumbani kwa sababu ya kufanya uamuzi ambao haufai.
How many times do we make decisions that are not okay?
Ni mara ngapi umefanya uamuzi ambao usiofaa?
How many times do we discern the work of God? We refuse to work for God
Ni mara ngapi ambao umekataa kufanya kazi ya Mungu
just because we were offended.
sababu tu ulikosewa?
And it is the voices of the enemy that comes our way, that we are not going to work for God, and they stop us.
Na hiyo ni sauti ya adui ambayo inakuzuia katika kumtumikia Mungu.
And we do not realize you have been called to be a preacher,
Na tena usijue umeitwa kuwa mchungaji,
but someone offended you.
lakini mtu alikukosea
And you say, no, for my sake, I will not be able to continue preaching.
na hivyo ukajiondoa kwa sababu yako,
Who called you?
hautahubiri tena. Ni nani aliyekuita?
Do you know you are God?
Je, unamjua Mungu wako?
Because once God calls you, for your information, He calls us and sustains us for His own glory.
Sababu wakati Mungu anakuita na anakufadhili kwa sababu ya utukufu wake.
God has given you that gift for His own glory.
Mungu amekupatia kipawa kile kwa sababu ya utukufu wake.
God has called you that you may work for Him.
Mungu amekuita ili ufanyie kazi,
And you're just there saying, I will not.
na wewe umeketi pale ukisema hautafanya.
No wonder there's this Monroe, Myles Munroe, who said one thing.
Kuna mtu ambaye anaitwa Myles Munroe,
That the
ya kwamba mahali pa pema zaidi
richest place in this earth
ama mahali ambapo pako na maji zaidi ni pale ambapo watu wamezikwa,
is the cemetery. Because it holds unwritten books and sung songs.
kwa sababu pale imebeba watu ambao nyimbo ambazo hazikuimbwa,
It has a business which were not started,
iko na biashara ambazo hazikuanzishwa,
which people fail to share before they die.
sababu watu walikufa kabla wazianze.
And I want to say one thing.
Na kuna jambo moja, kama unataka kumjua Mungu
If we want to know God, it is important for you and me
ni vizuri zaidi kwako pamoja na mimi kumtumikia Mungu.
to do work for Him. Reason with Him.
Semezana na Mungu,
Reason with God alone. Stop asking for counsel.
semezana na Mungu ukiwa peke yako, usitafute ushauri,
Stop wanting to know what people are saying.
usitake kujua kile watu wanasema, usishushwe moyo na shetani.
Stop being discouraged by the enemy. Why am I saying that?
Mbona nasema hivi?
Because God wants us to relate with Him.
Sababu Mungu anataka tuwe na uhusiano, anataka ukaifanyie kazi, anataka kuwa na ushirika nawe
He wants you to work for Him. He wants to have a fellowship with you so that He may minister unto you. Can you imagine when Abraham sacrificed the son?
ili akaweze kukutumikia. Hebu fikiri wakati Abrahamu alimtoa mwana wake, wakati alimweka pale, Mungu alikuwa anamjaribu na tena pia akampatia promotion.
When he placed him at that altar, God was testing him. And he gave him promotion. How many promotions have we missed?
Najua umekosea katika kufanya Mungu,
Because of lack of legal, of reasoning, only reasoning with God.
sababu ikiwa ni tu kusemezana na Mungu.
May the Lord help us so much that we shall die empty.
Mungu atusaidie ya kwamba
That you will not go with the preaching that the Lord has put in your heart.
kwamba kile Mungu ameweka ndani yako utaambulia hapa.
That you will not go with the singing, the songs that God has put in you and placed in your heart.
Biashara na hata nyimbo ambazo Mungu ameweka ndani yako usiondoke nazo.
Desire to work for God when you are working closely with Him.
Tamani zaidi kumfanyia Mungu ukiwa ukitembea naye kwa ukaribu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us just to think about ourselves.
Ningependa ya kwamba tukafikirie.
Where are you with the knowledge of God?
Uko wapi katika
To what extent are you willing to God?
ni kwa undani gani unamjua Mungu?
Because once you understand the way God has blessed you,
Wakati ambapo unamjua vile Mungu amekubariki,
you will not stop working for Him.
hautawacha kumtumikia.
Once you know that there's a cloud that is awaiting you, you will be unstoppable.
Wakati unajua ya kwamba kuna taji na ikungoja, hakuna kile kitakuzuia.
You will not allow the devil to celebrate.
Hautaruhusu shetani awe wa kusherehekea.
Can you imagine sometimes we make the devil to have a party?
Hebu fikiria, kuna wakati unaacha tu shetani asherehekee tu.
When we please, we are pleasing him. You were stopped not to preach, and you are a preacher.
Wakati unazuia na unamfurahisha shetani na wewe umeitwa kuhubiri,
And you don't preach, and he has stopped you.
na Na umekosa kuhubiri, na kwa hivyo shetani pale ameshinda.
Demons and Satan, they celebrate, they win, they have won, they have said they have won, because we reason properly together with.
Yaani ni mapepo na shetani wanasherehekea sababu wamekuzuia.
May the Lord help us that we may do exploits for Him.
Mungu atusaidie tukafanye mambo makubwa.
We are not going to be stopped by the enemy because we will start reasoning with God.
Hakuna kile kitatuzuia, kwa sababu tutaanza kutengeneza na Mungu.
No discouragement are there. They are not discouragement will stop us.
Hakuna kile ambacho kitakuzuia, sababu Mungu ametuita na anataka tufanye kazi kwa pamoja.
Because God has called us and He wants us to work together with Him. Remember, we are saying it is for His own glory.
Kumbuka kwamba tunasema ni kwa sababu ya utukufu wake.
The other point I want us to do as we continue knowing God is that number three,
Jambo la tatu,
we must always
ni lazima kwa kila wakati,
be remembering what God has done in our lives.
lazima tukumbuke kile Mungu amefanya katika maisha yetu,
And not only in our lives, even the lives of Israelites, the lives of His people.
na hata si kwa maisha yako tu, bali pia kwa ya watu wake.
Don't be forgetting.
Usiwe wa kusahau.
Human beings always forget.
Yaani wanadamu ni watu wa kusahau,
But today, if we want to have a closer relationship, a closer knowledge of our God, we need not to forget. Praise the Lord.
lakini leo lazima usiwe wa kusahau.
Ambia jirani yako asisahau matendo ya Mungu.
Kumbushe tu,
Mwambie hata upande huo mwingine asisahau matendo ya Mungu.
asisahau kile Mungu amefanya.
Numbers chapter 13 from verse 1 up to 33. We are going to just take some few verses there. Numbers chapter 13, I'll just explain.
Kitabu cha Hesabu sura ya 13.
We can write Numbers chapter 13. When we go home, we read, because I want us to go home.
Hii utaenda kusoma nyumbani.
The Bible says that Moses was and gathered some 12 men to go and do some exploration.
Kwa hivyo Musa pale aliwatafuta watu 12,
And when he had called them, they went to the land they were told to go and search.
na Musa akawatuma kwenda kuchunguza kuhusiana na,
Mark you, it is God who had told them they will go there.
kumbuka kwamba ni Mungu alikuwa amewaambia waende mahali pale.
And so when those men went, the 12 of them,
Na kwa hivyo watu wakati wao 12
the Bible says that they saw very big fruits.
walienda wakaona matunda makubwa sana,
Very nice fruits which they could have enjoyed.
matunda ya kupendeza sana,
But again, they were there and they saw some men who were so huge.
lakini waliona watu ambao ni wakubwa,
Maybe 2 times more than me.
pengine mara mbili ya yeye.
And when they were bringing the reports, the 10 of them brought a negative report.
Na kwa hivyo wakati walikuwa wanarudisha ujumbe, walileta ujumbe,
But only two of them remembered what God had done for them.
lakini ni wawili tu ambao walikumbuka kile Mungu amefanya.
Brethren, it is important for us to be remembering what God has done for us.
Wapendwa, ni vizuri kukumbuka kile Mungu ametufanyia.
Because when we remember what God has done for us, we will know Him in a deeper way.
Wakati tunakumbuka kile tunamjua kwa undani zaidi.
You know, I was telling my children the other day, when we started life, when Carl was being born, we were in a timber house.
Alikuwa anaambia watoto wake wakati msichana wake Karo alikuwa akizaliwa, walikuwa katika nyumba ya mawe,
And the house was very tiny because we used to put a bed this side up to here, nyumba imeisha.
na ilikuwa ni nyumba kidogo sana.
And we were there, and I was telling them the other day that see where the Lord has brought.
Alikuwa anawaeleza, akamwambia, oneni kule ambako Mungu ametutoa,
And I remembered what God has done for me.
na akakumbuka kile Mungu amefanyia,
And I was encouraging myself and telling myself to love the Lord the more.
na alikuwa anajitia nguvu katika kuzidi kumtumaini Mungu.
You can remember what God has done for you.
Unaweza kumbuka kile Mungu amekufanyia,
And you can bring a good report to your soul that He who helped you will help you even this time.
na unaweza jipatia ushuhuda ya kwamba yule
Even when there are challenges on the way, you can encourage yourself and say, what God has brought me from, even this one, He's sorting it out.
atakusaidia hata kama kuna changamoto. Unaweza jitia moyo ya kwamba mahali na hata na sasa atafanya jambo.
Hallelujah. 1 Samuel chapter 17, 37. David remembered
Samueli wa kwanza
when he was faced with God by Goliath.
ya kwamba Daudi alikumbuka alipokabiliana na Goliathi.
1 Samuel 17, verses 37.
Samueli wa kwanza sura ya 17.
He remembered that God was fighting for him with lions and bears.
Alikumbuka ya kwamba Mungu alikuwa anampigania,
And so he said to himself, even this Goliath, God is going to give him to my hands.
na kwa hivyo akajiambia, hata huyu Goliathi Mungu atakuwa anampatia mikononi mwake.
Which Goliath is Are you fighting with?
Unakabiliana na Goliathi gani leo?
Because if you know where God has fought you from,
Sababu ukijua mahali ambapo Mungu amekutoa,
you can fight even those Goliaths.
hata huyo Goliathi utapigana naye na utakuwa na ushindi wa Mungu.
And you will have the victory of God. But you will only need to remember.
Lakini ni kukumbuka tu,
Remember what God has done for you.
kumbuka tu kile Mungu amefanya,
Remember what God is able to do for you.
kumbuka kile Mungu amekufanyia,
And you have a closer relationship with Him.
na utakuwa na
And you'll be able to please Him so well.
na utaweza katika kumfurahisha.
The last but not least item that I want us to remember, if we want to have a closer relationship with God, is that we must always rely on the Holy Spirit.
Jambo la mwisho tukumbuke, ili ukawe na uhusiano wa ndani naye, ili tukawe watu wa kutegemea Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, Jesus promised the disciples the gift of the Holy Spirit in John chapter 14, verses 18.
Yohana sura ya 14, Yesu Kristo aliahidi wanafunzi wake Roho Mtakatifu.
He told them he's not going to leave them like orphans.
Aliwaambia kwamba hatawaacha kama watu ambao upweke.
And after he resurrected, he told the disciples to tarry ye in Jerusalem.
Na wakati alifufuka aliwaambia kwamba wakasalie pale Yerusalemu.
It is a promise from our Father.
Ni ahadi kutoka kwa Mungu.
For you to know God, you cannot do it by your own.
Wewe ukamjue Mungu, hauwezi ukafanya peke yako, unahitaji Roho Mtakatifu.
We need the Holy Spirit of God. You remember that in the garden they were full of fear and shame.
Kumbuka pale katika bustani walikuwa wameshushwa moyo
They were so discouraged. And they hid themselves from the presence of God.
na walijificha kutoka kwa uwepo wa Mungu na waliogopa.
And they got the fear. When Jesus was beaten and was hung up to the cross, the disciples were so fearful.
Wakati Yesu alisulubishwa, wanafunzi waliogopa,
But when they received the Holy Spirit, Acts chapter 1 verses number 8, they received the power of God.
lakini walipopokea Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, walipokea nguvu ya Mungu.
Tell your neighbor we need the power of God in our lives.
Ambie jirani yako unahitaji nguvu,
We need the power of God for us to know Him.
unahitaji nguvu za Mungu
And to know Him in a personal way.
ili ukamjue katika njia,
Because He's willing, God is willing to help us and to give us that gift of the Holy Spirit.
kwa sababu Mungu anataka kutusaidia na kukupatia kipawa cha Roho,
Because it is a promise that He has given us.
kwa sababu ni ahadi
And when we get and receive the power, we shall be witnesses for Him.
wakati tunapokea nguvu,
We will never be ashamed.
yaani tutakuwa ushuhuda, hautaja kuwa na aibu,
We will fulfill the purposes of God.
utakuwa kutimiza,
And we will face discouragement and challenges.
na chochote kile ambacho kinakabiliana nao utakuwa ukiweka chini na Mungu atakubariki.
And God will bless us so much. Paul was desiring to know God.
Paulo alitaka kumjua Mungu.
Philippians chapter 3, verse 10, the last verse.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10.
Philippians chapter 3, verse 10.
Pale katika mstari huo wa 10,
Verse 10. The Bible says that I may know Him. This is Paul, mark you.
Paulo anasema ya kwamba
We can read together. 1, 2, go.
tukasome kwa pamoja, may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being conformed to his death.
Oh, and the fellowship of suffering, be conformed to his death. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
We need to know God in a personal way.
Ni vizuri kumjua Mungu kwa njia moja kwa moja, tukawe na ushirika na Mungu.
We need to have fellowship with God. But the hardest part that is there in fear so much
Lakini changamoto iliyopo ni kuogopa
is that we are not able to share even in the sufferings.
ya kwamba hata hatusemezani kwa pamoja.
We sometimes get discouraged and we say we will not continue.
Unafikia uamuzi wa kuchukua moyo na
But can you imagine God is calling us that we may know Him, that we may have fellowship with Him, and that we may share even in His suffering.
lakini Mungu anatuita tukasemezane na tukawe wa kuongea pamoja naye,
And we fellowship even in the suffering.
na ili tukaweze kuwa na ushirika pamoja.
Ask your neighbor.
Muulize jirani yako,
Are you wewe unaogopanga mashida ambazo zina unaogopa? Uliza jirani, unaogopa discouragement?
unaogopa? Sio unaogopa kushushwa moyo?
Unaogopa, uliza mtu, wewe unaogopa nini?
Unaogopa
Because we need to know God.
sababu ni mtu
Unaogopa nini ambayo inakufanya usifanyie Mungu kazi? Muulize tu jirani. Tunahubiriana kwa sasa hivi tunahubiriana. Nimemaliza kuhubiri, nataka tu mmoja na mwingine.
vile tumemaliza, zungumze
Hubiria jirani, umuulize wewe unaogopa nini? Ni nini ambayo kinafanya usikie kama hutaki kanisa?
unaogopa nini?
You know, people who move from churches and they see, anasikia mimi, wanasema mimi hii kanisa ninasikia nimechoka nayo.
Kuna watu ambao wanaondoka kanisani, anasema kanisa imetosha.
Uliza jirani, ni nini hii ambayo inakufanya usikie ni kana kwamba haumjui Mungu?
Jirani,
God is calling us.
Mungu anatuita na Na tena pia hasa katika kushushwa moyo,
Na imagine anatuona. Even in those discouragements, in those challenges that we may be facing, anaziona na anaona roho yako.
hata katika changamoto anakuona
Wewe ukiwa mhubiri,
wewe kama mhubiri.
anakuona na ameweka injili safi ndani yako, lakini moyo wako unasikia ni kama ulistop.
Amen. Amen. Unaona ni kama umezuiwa.
Wewe hutaki kukwaswa tena. Ambia jirani aache kukwaswa ovyo ovyo.
Acha kukwazwa.
Maana Mungu anataka tujuane na yeye kwa njia ya kibinafsi, in a deeper way.
Ukamjua
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nasema aje? Paulo in Act, hiyo sisomi, Romans chapter 8 from verses 37.
Katika Warumi sura 8 mstari wa 37.
Paulo anauliza, what shall separate me from verse 36, what shall separate me from the love of God?
Ni nini kitanitenganisha na upendo wa Mungu?
Na ametaja mambo mengi na amesema hadi kifo.
Na kuna mambo yametaja hadi kifo.
Wewe usitenganishwe na upendo wa Mungu na mtu.
Usitenganishwe.
Usitenganishwe na ushirika wa Mungu na mambo. Usitenganishwe. Know that it is for the glory of God that he has saved you.
Ukajua ya kwamba ni kwa utukufu wake Mungu umeokolewa.
And he expects to have a closer relationship with you.
Na anatarajia kuwa na uhusiano wa karibu sana.
Tusimame kwa miguu yetu. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Mungu angependa kufanya kazi pamoja nawe. Mungu angependa kukutumia. Na Mungu angependa, nasema tusimame. You people, you are so tired. And imagine you are so young. You know, when you go to ACK ya Nairobi St. Stephen, I saw an 80-year-old woman, 80-year-old akiimba choir. 80-year-old akiimba kwa choir, 80. Na wewe unachoka, unasikia Mungu tu atupatie neema. Praise the Lord.
Amen.
Tusio watu wa kuchoka choka tu na mambo yale yanatusumbua. There is nothing that should separate us from the love of God.
Hakuna chochote kinafaa kukutenganisha na upendo wa Mungu.
Even discouragement should not separate us from the love of God.
Hata kushushwa moyo,
Even our children should not separate us from the love of God.
hata watoto wako wasikutenganishe,
Even our wives and husbands should not separate us.
hata mke wako ama mume wako asikutenganishe na Mungu, kwa sababu siku ya mwisho kila goti litapiga, kila ulimi utanena
Hallelujah. Because the last day, every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus is Lord.
ya kwamba Kristo ni Mungu.
You will not go to say, you know, my wife told me not we don't go to church,
Hautasema ya kwamba ulizuiwa,
my child disturbed me so much.
hautapeana sababu ya kwamba ulitasumbuliwa, lakini kila goti, kila ulimi
But every knee, every tongue, we need to know God in a personal way.
unahitaji kumjua Mungu kwa njia ya kibinafsi.
God is calling you to know Him in a personal way.
Mungu anakuita ukamjue kwa njia ya kibinafsi.
God is calling you that you may understand Him and you be courageous to serve Him and work for Him.
Mungu ukamwelewe na ukawe na ujasiri na umfanyie kazi, na umfanyie ukiwa na.
And you work for Him gladly.